Sasa ni muda wa kwenda kuangalia ubora wa timu zote mbili katika pande nzima za kiufundi, lakini pia kimbinu, kwa sababu tumeangalia nafikiri kwa siku za karibuni tulikuwa tunaangalia sana juu juu katika upande mzima wa profile za wachezaji, lakini kwa sasa hivi ni muda sasa kwenda kutazama swala zima la ufundi, bila kusahau mbinu. Evans Evodius, sijajua, lakini naamini bado mbaki na msimamo wako ule ule kwamba Nigeria wanatumia sana ubora wa wachezaji binafsi kuamua mechi, bado haijawa kitimu zaidi. Lakini vipi kuhusiana na Stars? Stars huwaga inacheza vipi na mechi kubwa kama hii dhidi ya timu ya taifa ya Nigeria inaweza ikaingia vipi ili kuweza kupata hizo point, angalau kama sio pointi tatu achukue pointi moja mbele ya taifa kama Nigeria?
Ni changamoto yani, unajua on paper ni changamoto sana hii mechi kushinda, lakini mimi naamini kila kitu kinawezekana, na tunazungumza hii ni Tanzania ya Miguel Gamondi. The way ambavyo ana approach michezo ni tofauti na walimu wengine waliopita. Yani kuna namna, naamini discipline ni kitu cha kwanza kwenye mchezo na lazima akubali kuwa timu ya pili, yani hakuna option nyingine yoyote, yani hawezi kwenda kupishana na Nigeria kama ambavyo anapishana na baadhi ya mataifa. Kama uliona mechi ya Kuwait, the way ambavyo alikuwa anataka kuona timu yake na kitu gani special inaweza ikakifanya. Nikiamua kupishana na watu ni nini kinatokea? Nikiamua kuwa timu ya pili ni nini kitatokea? Kwa hiyo ni mechi ngumu kwa Stars, lakini inaweza kuwa na matokeo rafiki pia.
Okay.
Namna ambavyo mimi naitazama Stars chini ya Miguel Gamondi, naamini cha kwanza kabisa watakuwa wanatumia counter attacks kwa sababu uwezo wa kumatch na Nigeria mtu mmoja mmoja ni changamoto, na hawa wachezaji wa kucheza aina hiyo ya mpira anao mtu kama Simon Msuva ni rana mzuri, Charles M'Mombwa ni rana mzuri, Kelvin John pia ni rana, Yes, Kibu Dennis ni rana.
Kibu Dennis.
Kwa hiyo anao watu, ukimwangalia mtu kama Seleman na Idi Nado, yes, ni rana pia, ni mchezaji ambaye anaweza akakuofa kucheza mpira wa mazingira hayo. Na
Hivi Nado yupo kweli? Sio kwamba alitoka kwenye nini, kwenye national team?
Idi Nado Yes, ambaye ametoka ni Sopo.
yupo, eh? Yeah, Sopo, yeah.
Mechi ya mwisho ya Simba ile kacheza na kapeleka moto vizuri.
Ambaye hayupo ni Seleman Sopo. Kwa hiyo ukiangalia kwenye hayo maeneo kuna watu ambao wanaweza wakakupa guarantee ya wewe kucheza hiyo counter attack football, na pia unapasa mtu kama Nova Shimoni ana uwezo wa kupiga pasi ndefu. Tunazungumza kwenye eneo lako la ulinzi una mtu kama Baka. Yes, ni mchezaji mzuri, anaweza kupiga mipira mirefu, lakini mimi nimekuwa na changamoto naye moja tu. Kuna nyakati ana opt kutumia mguu wake wa kushoto kupiga pasi. Amekuwa anapoteza sana mipira mingi kwenye hizo nyakati. Naamini hiki sio kipindi cha kufanya majaribio tena ya hicho ambacho anatamani kukifanya.
Sawa, Nasibu Mkomo ameniambia wanataka kurudi hapa, pengine kuna jambo, ngoja ni mcheke hapa, eh? Au vipi?
Yeah.
Yeah, ngoja tuwasikilizie wanataka kusemaje. Pengine kuna jambo zuri kabisa. Bana Nasibu.
Mambo vipi Rich, tumerudi tena?
Mbona kama imekuwa ghafla hivi? Kuna issue gani?
Tumesema tukishahakikisha vitu tu lazima turudi tuwape Watanzania taarifa. Bwana, leo mlinda mlango Yakoub Suleiman atakosekana na huenda akakosekana mashindano yote.
Yakoub Suleiman atakoseka, huenda akakosekana mashindano yote kwa sababu gani?
Ameumia mazoezini na kwa mujibu wa taarifa sasa za uhakika anatembelea magongo kabisa.
I see. Jeraha la namna gani hilo? Amevunjika, amepata jeraha lingine labda la goti au ni nini?
Ni bila shaka atakuwa amevunjika kwa sababu anatembea na magongo, na kwa mujibu wa taarifa na huenda pia akakosa hata michezo ya Simba Sports Club. Kwa hiyo anaweza kaa hayuko tayari pia hadi kwenye klabu yake kwenye ile michezo ya kwanza kwanza ya ligi pamoja na michezo ya CAF Champions League watasafiri nje. Kwa hiyo ni jeraha kubwa, jeraha ambalo kidogo litatumia muda mrefu kwake. Anatembelea kabisa magongo. Lakini mchezaji mwingine ambaye atakosekana ni Faisal Salum ambaye atakuwa ni suspended kwa sababu alikuwa na ya njano kwenye harakati, alipata kadi ya njano mchezo wa mwisho kwenye harakati za kufuzu kwenye mashindano haya ya AFCON.
Du, bana, so Yakoub Suleiman hayupo.
Kwa hiyo Tanzania tunawakosa wachezaji wawili, Yakubu Suleiman pamoja na Faisal Salum Feitoto.
Do, bana, pigo kubwa sana ili Nasibu. Sisi tunashukuru sana kwa kutupa taarifa.
Sisi tupo huku kwa ajili ya kazi hiyo tu, kuhakikisha Watanzania wana enjoy na kupata taarifa.
Basi utatuambia kwa sababu umetuambia ni kweli amepata jeraha, lakini mtafuatilia kwa ukaribu zaidi tujue ni jeraha la namna gani, na pengine tukishajua itakuwa vizuri zaidi ili tukadiri pengine huaga inachukua muda gani mchezaji kama huyo akipata jeraha katika kama hilo.
Basi sawa, haina shida. Sisi tuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha hilo linatokea kwa wakati na Watanzania wajue nini shida ambayo inamkabili Yakoub.
Nashukuru sana.
Okay.
Okay. Bana, exclusive Nasibu ametupa Yakoub Suleiman
Na Faisal.
na Faisal.
Moja kwa moja
Faisal atakuwepo mchezo unaokuja.
Ashraf hapa anasema taarifa za injury ya Yakubu anazo. Sasa sijui
Unazo?
Ya, nilikuwa nafahamu lakini
kwa nini
Ulizipata lini?
no, nilikuwa nasubiri ripoti kwenye kipindi kama hivi, lakini ni taarifa ambayo mimi nilikuwa nayo before.
ukutupa. Hata wewe ni reporter japo hauko field.
Of course. Lakini sasa umesikia kwa sababu mimi nilipata taarifa kutoka kwa watu ambao wako pia kule tofauti na timu yetu, lakini nilikuwa nahitaji waliopo kule wahakiki moja kwa moja kama ambavyo ulimsikia Mkomo.
Okay.
Mwisho wa siku unaweza kaja kutoa taarifa kumbe bado haijawa verified, lakini ni mguu umevimba.
Mguu umevimba.
Kwenye mazoezi imetokea mguu umevimba kwa sababu
Umevimba bila kufanyiwa chochote?
Yaani umevimba wenyewe tu.
kwenye mazoezi wakati anafanya mazoezi kamanda ndo
aliumia mazoezini.
Aliteguka. Ngoja basi, ngoja tuende taratibu.
ameumia kwe.
Weka sawa, kwa sababu mguu hata ukivunjika unavimba, ukiteguka unavimba.
Unajua yani kwa mfano ukivunjika mguu, mimi sio daktari lakini na ujuaji wangu kidogo kuna vitu najua.
Mguu umevimba wenyewe.
Ukivunjika mfupa, yani kwa mfano kama umevunjika mkono hapa au mguu, kitu cha kwanza kitakachotokea lazima uvimbe.
Lazima uvimbe. So amevimbaje?
Sasa amevunjika, ameteguka au aligongana na mtu akapata knock akavimba, au labda uvimbe, maanake unajua unaweza usiumie ukapata uvimbe, labda kuna kitu kinaitwa cyst.
Okay.
Kuna wakati mwingine unaweza ukapata mazingira kama kuna kiuvimbe kidogo ambacho kimejaa maji. Kwa mfano ushai kuona mtu anaambiwa goti limejaa maji. Yale maji ukienda kwa daktari yanakuwa drained hivyo, anachoma sindano anayatoa.
Yeah.
Na huwa inatokea. Sasa katika au ni injury ambayo imetokea kimazingira
Yeah, kwa sababu pia wewe taarifa umepata mapema, maybe ulipata pia hizo exclusive nyingi zaidi.
Of course,
Amevimba mwenyewe, amefanyiwa foul kwenye mazoezi.
kwa sababu hii ni Afrika ujue.
yeah, of course mambo ni mengi lakini kama umemsikiza Mkomo kwenye ripoti yake anasema kwamba anatembelea magongo.
Yote inawezekana.
Sawa, maana yake mguu hauko sawa. Na wakati najaribu kutaka kufahamu kwamba kwa nini mguu umevimba suddenly tu, yani haiwezekani amekaa muda wote, yani mguu unavimba kwenye mazingira gani? Sawa, nikaja kuambiwa kwamba imetokea tu mazoezini wakati anafanya mazoezi.
Yaani ulivimbia pale pale mazoezini.
Ila Sharafu, mbona
Alifanyaje?
yani mimi
Amechezewa foul.
Amechezewa foul.
bado hatujakuelewa.
Nini chanzo cha
Mimi
Yani amuelewi nini?
kuvimba?
kwa namna ambavyo anazunguka,
Yani go straight, nini chanzo cha
Sisi hatukuelewi wewe
Yani kuwa clear bro, yani
kuvimba?
kwamba
yani
wewe taarifa yako haijajaa.
amevimba baada ya kugongana na
Wamegongana mazoezini.
Sasa ungesema
mwenzie mazoezini.
amna, yani kwa namna ambavyo Ashraf anazungumza tayari
hivyo. Tayari.
Sisi tunaojua tumejua.
tayari
Du?
Ila sio sawa bana Sharafu unachofanya.
Na ni nini? Ni
Toa clear
Amesema
sasa nazungumza
report.
amegongana na mchezaji mwenzie.
kwamba wamegongana mazoezini katika kupurukushani.
Sasa mpaka kutoka kule mpaka sasa hivi ndo unatuambia amegongana na
Yaani
tayari
mchezaji.
Tulikuwa yani unajua kwa mfano kama kamanda maswali ambayo alikuwa ananiuliza, maana yake mimi nilikuwa naendelea kufanya tafiti nisikie taarifa ya daktari nione kwamba mguu umevunjika, umeteguka, lakini taarifa za awali ni kwamba mchezaji mguu umevimba.
akazunguka.
umepata changamoto.
Umepata changamoto.
Hii moja kwa moja itakuwa na athari kwa timu ya taifa.
Of course kwa sababu ni nyanda ambaye namba moja na watu walikuwa wanaamini kwamba kwenye hizi mechi yeye ndo amekuwa akianza kutokana na ubora ambao uko nao. Lakini uzuri pia backup yake ipo, yuko Masalanga, lakini pia yupo Foba ambaye leo mimi naamini 100% kwamba Foba ataanza kwenye milingoti mitatu kwa sababu ya performance yake wise amekuwa akicheza tofauti na Masalanga pia ambaye amekuwa hapati nafasi moja kwa moja kwenye kikosi cha Black Stars. Kwa hiyo moja kwa moja unafahamu kabisa kwamba Foba anaenda kucheza kwenye lile eneo.
Na sisi wazee wake Foba tunafurahi kijana wetu anacheza hapo.
Ah, mmebariki.
Sisi kama wazee wake. Maana yake mimi Foba mimi ni baba yake mdogo.
Okay.
Lakini.